Akitoa taaluma kwa vijana wa Magharibi A, mwezeshaji kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Bi Zainab Kitwana amesema vijana ni vyema kuzitambua nafasi zao katika halmashauri ili kuweza kuzitumia vyema 5% za ruzuku zinazotolewa kwa vikundi vya ushirika.
Ambao unapeleka na hiyo bajeti yenye mchanganuo wa gharama na shughuli zako ulizoziandaa ndizo zitakazokupelekea wewe ukapata hiyo 5% kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zako za kikundi cha maendeleo ya aidha kwa vijana au kwa vikundi vingine vya ushirika.
Baadhi ya vijana hao wameiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Idara ya Uwezeshaji kuwapatia taaluma zaidi za shughuli zao za mikono ili kuweza kuwapatia tija na kuepukana na malalamiko ya ukosefu wa ajira.
Ushauri kwa vijana wenzangu, ajira hakuna serikalini. Kwa hiyo tujikite zaidi katika kujiajiri sisi wenyewe, kwa sababu tukisema tunasubiri ajira serikalini tutachelewa. Mitaji tunayo, tumeikalia, fursa zipo. Labda naweza kusema tuweze kuchangamkia fursa, na kwa wale wanahisi labda fursa wanachangamkia na feli, wasikate tamaa.
Unaweza kuikuta baadhi ya msimu tungule kwenye soko la Kwerekwe kilo shilingi 200. Kwa mwananchi wa kawaida kwake ni faraja, lakini mimi huwa namvuta ule mkulima kanunua, katumia nguvu, katumia pesa, katumia pembejeo, kamwagilia maji, mwisho wa siku kilo mimi ninanunua Kwerekwe 200, 300, 400. Na imagine yule mkulima kule kaiuza shilingi ngapi?
Mratibu wa mradi huo wa uibuaji wa fursa za maendeleo kwa vijana, ndugu Mbaruk Saidi, amesema lengo la mradi huo ni kuwawezesha vijana kuzitambua fursa zilizopo ikiwa pamoja na kujua bajeti iliyopo katika manispaa zao zinasaidiaje katika kuwajengea uwezo wa kujiajiri wenyewe.
Imebadilisha mtazamo wake baada ya kutafuta nafasi kwenye serikali, lakini sasa wanataka vikundi vya ujasiriamali au watu wajiengage katika masuala ya
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Faida Kirumbi wa ZBC.